Bwana umetenda mema, Bwana umefanya mambo makubwa, Bwana umetenda mema.
Bwana umefanya mambo makubwa. Asante Yesu kwa wema wako. Bwana umefanya mambo makubwa. Asante Yesu, wewe ni
Mimi Frank Mayoa na washukuru wote wale walioweka mkono wao kwenye jengo langu. Nawashukuru sana, kumtaja mmoja mmoja, ila tu nawashukuru wote wale walioweka mkono wao kwenye nyumba yangu. Sina zaidi, ila Mungu awabariki, waendelee na moyo huo huo. Asanteni.
tenda mema. Yeah. Bwana wangu Yesu. Ah, hey, asante Yesu kwa wema wako. Asante Yesu, wewe ni mwema. Bwana, come again. Hey, asante Yesu kwa wema wako. Bwana, umefanya mambo. Asante Yesu, wewe ni mwema. Karibu sana Takindoa.
Mimi naitwa Naboli Andrea Mguye, nasimamia maeneo ya mzee Frank Mayoa. Eneo hili wamemjengea nyumba mzee kwa msaada wa waumini, wafadhili mbalimbali, tunashukuru. Lakini kikubwa ni kwamba kwa sababu kuna mtu mmoja amekuja kuchimbua maeneo pembezoni mwa nyumba yake, wameweka bonde kubwa ambalo linaweza likahatarisha wakati wa masika, hasa kwa mvua mwaka huu nyingi, inaweza aidha ikabomoka bwana au ikatitia. Kwa hiyo tunachokiomba, kwa sababu tunachokiomba nyumba iwezekwe, ili kiwezekwa baada ya maji mvua kunyesha, maji kuingia ndani, kuleta mmomonyoko au kuleta udongo kulainika na nyumba ikawa msingi ukawa nini, basi waezeke tu bati mapema, ili maji mvua ikipiga maji yanaenda yanatoka nje yanaenda barabarani baada kuingia ndani, maana ndani inaleta ubovu, ataloana nje kutaloana, kwa msingi unaweza kana nini. Hilo ndio tunachokiomba, pamoja na kuwa kama kutoka na bajeti au namna yote mtakayofanya kama.